Bobea kwa fani, toweni zenu elimu zituingie kichwani, kisha zibaki kudumu zitufae maishani. Ni miti aina gani isoanzia na emu? Haianzi na emu kama mnazi mtini, au muembe mdimu, mtende mwarobaini. Mengineo si migumu, mitango mibiringani. Ni miti aina gani isoanzia na emu? Baadhi yake muhimu kuchanganywa mapishini, viungo vyake vitamu vikiwemo chakulani, vyenye kuongeza hamu na ladha iso kifani. Ni miti aina gani isoanzia na emu? Tena tapata salamu ya mikango njiani, ukajua ndani humu si chengine biriani, na hali kuwa ni ngumu kwa mate mengi kichwani. Tena wapata salamu ya mikango njiani, ukajua ndani humu si chengine biriani, na hali kuwa ni ngumu kwa mate mengi kinywani. Ni miti aina gani inocheza hii gemu? Na mengineyo kudumu kwa kutumika tibani, na huondosha ugumu wa maradhi thakalani. Alonayo mwanadamu kwake kuwa mtihani. Ni miti aina gani inocheza hii gemu? Hufifilisha magumu ya miaka maishani, ikarejesha nidhamu ya afya njema mwilini. Miti hii maalumu si migeni majumbani. Ni miti aina gani inocheza hii gemu? Hutibu kutoa sumu zilizojalia ndani, moja kwa moja kwa zamu, kwa kuzipiga tufani. Zote mwisho kusalimu na kujiweka pembeni. Inocheza hii gemu ni miti aina gani? Huongeza magnizamu, kalshamu na ayani, fosfora, potashamu na nishati na protini, hata madini adimu humo hayakosekani. Ni miti aina gani isoanzia na emu? Humtibu binadamu fangasi, gesi tumboni, na saratani ya damu, moyo, figo na maini, na hurejesha fahamu hata nuru ya machoni.
Ni miti aina gani isoanzia na emu?
Mashaallah, anakwambia ni miti aina gani isoanzia na emu. Mtunzi ni Abeidi Said Muharram kutoka Kijitoupele, Zanzibar.